Leo tuko hapa mjini Algiers kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa hatua hizi za makundi dhidi ya CR Belouizdad ambao utapigwa kesho katika uwanja huu. Maandalizi yanaendelea vizuri, wachezaji wetu, benchi la ufundi wanaendelea na maandalizi katika kuhakikisha kesho tunakwenda kuilinda heshima ya taifa letu adhimu kabisa la Tanzania, na kuwapa burudani na kuendeleza mwendelezo wa furaha kwa wananchi wote wa Tanzania kutoka kwa wawakilishi wao Young Africans katika mashindano haya ya CAF Champions League. Tunatarajia mchezo utakuwa mzuri, lakini kubwa na matarajio yetu makubwa kesho na magoli ya kutosha pamoja na alama tatu muhimu.
Labda pengine tangu mmefika hali ikoje? Mmepata mapokezi ya namna gani? Na pengine yale mambo yote ya msingi ambayo pengine mlikuwa mnahitaji mmeyapata?
Uzuri siku hizi timu yetu ikisafiri tunakuwa tuna advance team ambayo inatangulia siku kadhaa kabla ya timu kufika. Timu yetu imeweza kufika katika mazingira mazuri, mapokezi yamekuwa mazuri kabisa kwa sababu tulikwisha jiandaa wenyewe kuhakikisha timu yetu inapata mapokezi ambayo hayatakuwa na usumbufu, na tunafika katika kujiandaa katika mazingira salama, mazingira ambayo timu yetu itakaa na kuweza kujipanga vizuri kwa ajili ya mchezo, na tunategemea mazingira haya ama mapokezi haya yatakuwa na matunda mazuri katika mchezo wetu wa kesho.
Hali ya wachezaji ikoje, hasa ukizingatia kwamba baadhi yao walikuwa kwenye timu ya taifa wameungana na wenzao, pengine hali ya kambi kwa ujumla ikoje?
Kambi ina morali pamoja na changamoto hizi ambazo zinatokana na wachezaji wetu kufika kwa awamu katika mji huu wa Algiers. Tunao ambao wametokea nyumbani Tanzania pamoja na kikosi, lakini wale ambao wamekuja kutoka Tanzania baada ya timu yetu ya taifa kumaliza mchezo na Morocco pale nyumbani Dar es Salaam. Tunao ambao wametoka nchi za jirani Morocco hapa, kwa mfano Khalid Aucho, lakini tunaye Diarra ambaye naye alikuwa na timu yake ya taifa, tunaye Aziz vile vile naye alikuwa na timu yake ya taifa, wamekuja na tayari wameshaungana na wenzao hapa Algiers kwa ajili ya maandalizi. Tunaamini haitakuwa na madhara makubwa sana katika kuiandaa timu yetu, kwa sababu timu imekuwa ina maelewano na walimu wetu wamekwisha waandaa wachezaji wetu kuweza kuhakikisha watakapofika kesho wanatimiza majukumu yao kwa mujibu wa maelekezo ambayo walimu wetu watawapatia.
Vipi hali ya hewa? Maana tunaona baridi kali, haitaweza kuleta athari zozote?
Hali ya hewa ya baridi ni kweli, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa kukimbia, mwili unapata joto. Ninaamini itakuwa na matokeo chanya kwa wachezaji wetu, lakini tulikuwa hapa pia katika kipindi cha kucheza fainali, haina tofauti sana hali ya hewa na tuliyoikuta kipindi kile. Algeria ama hapa Algiers, hasa katika uwanja huu kwetu sisi pia ni nyumbani, kwa sababu tuna historia napo nzuri sana.
Nini unachowaambia wana Young Africa na Watanzania kwa ujumla?
Watarajie mambo mazuri ambayo tumekuwa tukiwapatia tokea msimu huu umeanza, na tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata matokeo na alama tatu muhimu katika hatua hizi za makundi kwa mashindano haya ya Champions League, na wataendelea kupata furaha, na ahadi yetu kesho ni kwamba tutarudi nyumbani tukiwa tumechukua alama hizi tatu muhimu.